Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyieni kazi vizuri. Hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, jeshi la polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi.